Unajua kuna watu wengi sana wanajiuliza maswali, kwa nini mwanaume hawezi kukubali kutawaliwa na mwanamke? Kwa sababu hata Biblia, hata maandiko matakatifu yanasema kwamba mwanamke ni ubavu wa mwanaume. Kwa hiyo mwanamke ni sehemu ya mwili wa mwanaume. Kwa hiyo hii sehemu ya mwili wa mwanaume haiwezi kuwa na maamuzi sahihi. Mwenye maamuzi sahihi ni mwanaume ambaye anakuwa yupo, yeye ni fulu, yani pakiwepo na mwanaume na mwanamke, mwili unakuwa umekamilika. Kwa hiyo mwanaume peke yake, na maana kwamba mwili haujakamilika, na ndio maana maamuzi ya mwanamke haiwezi kuwa perfect kama ya mwanamume. Japo wapo wanawake ambao wanakuwa na maamuzi kweli mazuri, lakini yale maamuzi yakifikiriwa vizuri na mwanaume na kutiliwa mkazo vizuri, basi unaweza kukuta kwamba yanakuwa yanakamilika kwa mtindo wa namna hiyo. Kwa hiyo mwanaume ni mwanaume tu, na mwanaume ni kiongozi wa familia na ni kichwa cha familia pia.